Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu Najla's Kitchen, na leo nimekuja na recipe mpya ambayo tutachemsha maharagwe yetu kutumia thamos. Hope utaipenda hii recipe na wewe utajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Karibuni tujifunze. Na mahitaji yetu ambayo tutachemshia maharagwe yetu kwa thamos, hapa nina maharagwe robo niliyoyachambua vizuri na kuyaosha vizuri, na hapa nina chupa ya chai. Pia unatakiwa uwe na maji ambayo yanachemka hivi. Utachukua maharagwe yako na kuanza kuyaweka katika thamos kama hivi ninavyoweka mimi. Utaendelea hivi hivi mpaka utakapomaliza maharagwe yako yote. Kwa sasa msimu huu najua makaa yamepanda, bei zake hazishikiki. Kwa hivyo hii ndo njia rahisi sana ya kuchemsha maharagwe yetu. Sasa tutachukua yale maji yetu ya moto yaliyochemka, tutayamimina katika hii thamosi yetu, kisha tutayafinika, tutaifunga thamosi yetu usiku mzima, maharagwe yabakie humu ndani ya thamos. Kisha asubuhi yake tutaona vipi yamekuwa. Na baada ya kuweka maharagwe yetu ndani ya chupa ya chai na maji ya moto usiku mzima, saa hii nitafungua tuone yameiva ama la. Na haya hapa ndo maharagwe yetu yameiva vizuri na maji yetu bado yako moto. Njia hii mimi ndo ninayoitumia kuchemshia maharagwe yangu, kwani utasave gasi yako na makaa yako. Na uhakikishe thamosi yako ama chupa ya chai ni ile ambayo iko strong, ukiweka maji haipoi. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Asanteni na kwaherini.